Ilikuwa ni siku ya furaha kwa kijana Mwita Mwasi ambaye yeye ni mwalimu wa shule ya msingi Lemara iliyopo jijini Arusha, akiwa na umri wa miaka 30 tu, akiwa na miaka 3 katika ajira ya serikali kama mwalimu wa shule ya msingi. Alivuta jiko kwa maana ya kumwoa mke wake kwa ndoa takatifu ya Kikristo. Marafiki, ndugu, jamaa walifika kwa ajili ya kumpa ushirikiano wa kuonyesha furaha na upendo katika hatua hiyo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Siku hiyo ilikuwa na furaha ya kipekee, ilikuwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Furaha ya Mr. and Mrs. Mwita ilidumu kwa muda wa siku 13, yeye pamoja na marafiki zake, kabla ya huzuni kutanda baada ya ajali iliondoa uhai wa kijana Mwita kutokea siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, juzi tu hapo. Na ajali hiyo ilihusisha pikipiki aliyokuwa akiendesha Mwita baada ya kugongwa na dereva aliyekuwa na mwendo kasi barabarani, kama ambavyo hapa ndugu wanaelezea tukio hilo.
Mimi naitwa Alex Rafaeli Maswi, ni kaka mkubwa wa marehemu Mwita Rafaeli Maswi. Mwita alipata ajali maeneo ya Mushono, eneo linaloitwa Masai Camp siku ya Jumamosi. Kwa hiyo alikuwa anaendesha pikipiki, kwa bahati mbaya akagongwa na gari aina ya Cruiser. Hivyo aliweza kuumia, mguu wake ulivunjika mara tatu. Basi akakimbizwa katika hospitali ya Mount Meru. Alikaa pale, madaktari wakampambania mpaka siku ya Jumapili alifariki.
Alikuwa anatoka wapi siku hiyo na aliumia maeneo gani?
Alikuwa anatokea Mushono akielekea mjini.
22.
Mimi naitwa Yusufu Marwa Mwita, ni baba yake mdogo na marehemu. Mimi nakaa Mererani. Baada ya kupata tukio la kwamba Mwita amefariki, limetusikitisha sana kama familia, kwa sababu ni muda mfupi ambako tumekuja kwenye sherehe yake ambayo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Amemaliza tu wiki 2 kwenye ndoa na ni kijana wa kakaangu mkubwa katika huyo mama, na kijana wa kwanza huwa ndio langu la familia. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana katika msiba huu ambako umetuhuzunisha sana. Tuko kwenye masikitiko makubwa, lakini hatuna namna yote. Tunaamua kumwachia Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu. Hatuna namna yote ya kuzuia isipokuwa tunamwachia Mungu ashughulike na hiyo tatizo. Kulingana na taratibu zilivyobadilika kwa sasa, sisi kama Wakurya, mila yetu na desturi yetu, kiasi kwamba mtu anapofiwa na mume akabaki, huwa tunachagua kwenye familia moja kijana wa familia anakaa naye, anamtunza na atazaa watoto watakuwa, lakini wataitiwa kwa jina la marehemu. Ndivyo tunavyofanyaga sasa, kulingana basi na utaratibu na dunia inavyobadilika, itabidi sasa tukae kama familia tujue kwamba huyu mjane tutamleaje ili tumsaidie, kwa sababu ni mjane ambaye sasa anaenda kubaki hana mme na anabaki hana namna yote. Sasa itabidi sisi kama familia tukae naye tumjenge, ili sasa asije akaumia sana. Tutamjenga kifikira na Kadiri itakavyowezekana tutakuwa naye pamoja. Maana taratibu zetu kiasi kwamba mtu akishaolewa huwa ameolewa, hawezi akaondoka tena kwenda sehemu nyingine. Itabidi sasa sisi kama familia tukae tujue kwamba huyu tutamsaidiaje, nani atabaki naye.
Ikatokea yeye mwenyewe akaamua hataki sasa, anataka kaolewe kwingine, inakuwa
Tutashauriana naye kama akiamua, hatuwezi tukambana kwamba tusimpe, tutampa uhuru. Kama akiamua kuona kwamba sasa, na sisi tutaangalia. Kwa mfano kama bado ni mdogo sana, kama ataamua kubaki kwamba anaweza kaolewa kwingine, tutamruhusu, hatuwezi kumbana. Lakini tutakapoongea naye kama atakuwa amekubali na maamuzi ya familia, basi itakuwa hivyo.
siku hiyo alikuwa ameenda Moshono kufanya nini? Au ni kama mama alivyosema?
Mshono kwanza alikuwa anatoka kanisani, akapigiwa simu kwamba aende kumchukulia kijana wa ndugu yake cheti ambaye alikuwa amemaliza form 6 kule Mwanga, amtumie. Ndio sasa amejiandaa kwa ajili ya kuenda kuchukua hicho cheti. Alikuwa njiani ana pikipiki, akakutana hiyo ajali, ambako huyo mwenye gari ambaye alikuwa na overtake gari akakutana naye akamgonga, akamvunja mguu mara tatu. Kwa hiyo aliumia sana kiasi kwamba ile damu ndio imesababisha mpaka mauti wake umemkuta.
Sawa.
Manase ni kama jirani yangu na ni ndugu yangu. Mtoto ni wa kwetu, amezaliwa Arusha School. Kwa hivyo
Jana alikuwa ni wa namna gani lakini kwa jamii yenu?
kijana alikuwa ni mchapakazi mzuri na alikuwa ni mtu wa dini, anapenda dini. Kijana alikuwa ni mwalimu kutoka Lemara. Kijana amekulia Arusha School, kaenda kwa chuo akamaliza, amepata ajira na miaka kama 3 tu. Ndio. Na alikuwa anapenda mpira.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni mwalimu Lemara.
Shule gani? Tukio gani ambalo linakuumiza zaidi ukilikumbuka mpaka leo?
Tukio liliniumiza niliposikia kwamba Mwita amefariki. Kapigiwa simu watoto wangu. Sasa akaniambia, mama, kuna tukio gani Arusha? Nikamwambia sikia taarifa yoyote. Akaniambia mama, Mwita amefariki. Maana ilikuwa ni usiku, mimi nakaa Ngusero. Kajipa moyo kidogo, nikakaa tena, mwingine kanipigia simu kaniambia mama, Mwita amefariki. Nimefanyaje Mwita? Ananiambia Mwita amefariki. Amepata ajali Jumamosi. Kwa muda wa saa 9, saa 10 Mwita akafariki Jumapili. Tukio liliniumiza.
Ulifanikiwa kushiriki kwenye harusi yake. Siku hiyo alikuwa na furaha kwa kiasi gani?
Nimeshiriki kwenye harusi. Amefunga ndoa kuanzia kanisani tukamaliza. Kaenda kwenye harusi. Tumemaliza harusi usiku. Nimekuja mimi nimelala hapa, asubuhi ndio nikaondoka nikaenda kwangu.
Mtatumia maneno ya kiasi gani kumfariji mjane wa marehemu sasa, kwa sababu ana wiki 2 tu, hajajua utamu wa ndoa, hajajua utamu wa mume, kuna vitu vingi. Mnamwambia maneno gani? Hiyo ndio mama ambao kidogo umri umekwenda na mnajua mengi mmewapitia.
Sisi tunamshukuru Mungu, tunamwombea kwa Mungu. Tunamwombea Mungu kwamba yeye ajipe moyo, atashinda, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, anafariji wajane. Kwa sababu yeye pia ni bado binti mdogo, ila atulie tu, Mungu kama inapendeza basi atampa mume mwingine. Amina.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.